Hello, natumai uko okay kabisa. Karibu sana katika ripoti ya leo hapa EFM. Wakati tuna maneno mengi kabisa, ni nafasi nyingine nzuri ya kuendelea na mkasa katika msimu huu wa ndugu yetu anaitwa Penina. Asante kwa nyote ambao mnafuatilia mkasa huu toka mwanzo. Kikubwa zaidi ni kujifunza, nami nakueleza taratibu mkasa wa Penina ili uweze kuelewa kiundani zaidi na kwa kupitia Penina uweze kujifunza mawili matatu. Mimi ni Veronica Frank. Leo ni siku ya tatu toka tumeanza mkasa wa ndugu yetu anaitwa Penina. Nini kinaendelea? Karibu sana. Lakini kukumbusha pale tulikuwa tumeishia siku ya jana. Jana tulikuwa tumeishia ndugu yetu Penina akitueleza mama jirani alikuwa amebadilika, na mama jirani kumueleza kwamba mambo yake yameenda tofauti, migogoro pia kwenye familia, na mume wake pia kupata changamoto katika shughuli zake. Wakaamua kwenda kwa mtaalam. Mtaalam kawaeleza kwamba sosi ya matatizo ni Penina, kwamba wamemkaribisha mtu ambaye ni nuksi, ni balaa. Lakini mama jirani anasema mimi siwezi kukuacha na siwezi kuamini maneno ya waganga, nitaambatana nawe, nitashikamana na wewe siku zote, hata kama babako amekuacha, mamako amekuacha, dada amekuacha, lakini mimi niko na wewe. Haya ni maneno anayazungumza mama jirani. Nini kinaendelea? Karibu sana. Asante sana kwa wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania. Na mimi nikwambie sisi tumechagua kutumia Airtel Tanzania kwa sababu ya mengi mazuri ambayo yako ndani yake. Airtel sasa hivi tunazungumzia kuhusiana na ile kasi iliyoko ndani yake, Airtel Super 4G, ambayo hii bwana iko na kasi zaidi kwa ajili yako. Mimi nikwambie huna sababu ya kufanya kazi kilegelege. Airtel Tanzania wanakufanya wewe ufanye kila kitu kwa haraka, kwa faster faster kupitia Airtel Super 4G. Download faster, upload kazi zako faster, peruzi peruzi huko kwenye mitandao ya kijamii faster, fanya pia kazi zako faster faster kupitia Airtel Super 4G. Kama bado, hamia leo katika familia kubwa ya Airtel Super 4G upate hii kasi zaidi. Mimi nikwambie rafiki yangu, kama sasa hivi nitakubadili laini yako kwa 4G kutoka Airtel Tanzania, nikwambie tu kwanza una zawadi yako ya GB 7, lakini kama haitoshi pia na yenyewe utaitumia kwa spidi ya Super 4G. Karibu sana katika familia kubwa ya Airtel Tanzania, Airtel Smartphone Network. Yes, Penina anasema nafarijika sana na maneno ambayo ananiambia mama jirani ya kwamba atakuwa pamoja na mimi. Nafurahi sana. Hata sikiliza hayo maneno ya uongo ya waganga, atakuwa pamoja na mimi. Basi nakumbuka kweli kile ambacho mama jirani aliniahidi, tukaendelea nacho na maisha yakaendelea, lakini hakuna taarifa zozote ninazozipata zozote kumuhusu dada wala baba wala mama. Niko hapa naendelea kuishi kwenye hii nyumba yetu. Nakumbuka siku moja katika kuendelea kwenda kwa daktari yule ambaye ananisaidia, ambaye hajawahi nichoka kwa kweli, ananisaidia siku zote. Nilipoenda akaniambia, bwana, nimepata shida kidogo. Nikashtuka, nikasema pengine ni yale yale ambayo nimekuwa nikiambiwa. Nikasema kuna nini? Akaniambia usijali Penina, ni mambo ya kawaida, nimehamishwa kazi, kwa hiyo nitaondoka huku. Nikamwambia utaondoka huku unaenda wapi? Yaani nikahisi kuchanganyikiwa kwa sababu ananisaidia sana huyu kaka. Akaniambia ninaondoka na naenda mbali kweli, nimepangiwa kazi, naenda Dar es Salaam, na hivi natakiwa ni ripoti mapema sana kazini. Kwa hiyo afadhali umekuja niweze kushare na wewe hizi taarifa. Nilivyosikia hivyo nikajikuta moyo wangu unasononeka, nikaanza kulia. Nikamwambia sasa itakuwaje vipi kuhusu mimi, kwa sababu mpaka sasa hivi baba hajarudi, hakuna mtu aliyerudi na sina mwelekeo wowote. Akaniambia najua, naelewa unachokisema. Sasa lazima tufanye kitu, unatakiwa angalau ufanye biashara ambayo inaweza ikaanza kukuingizia fedha ndogo ndogo, angalau za kuweza kukukimu kimaisha. Nikamwambia sasa taishije? Nilishakuwa najua na kaka ananisaidia, nitaishije sasa ukiondoka? Akaniambia usijali, utaishi tu, na kwa sababu mimi sio kwamba naenda mbali sana, tutakuwa tunawasiliana. Nikamwambia sasa tutawasiliana vipi? Akaniambia tutawasiliana, nitakupa namba, Utakuwa unaenda kwenye vibanda na kunitafuta, na changamoto yote ambayo unakuwa unapitia utanieleza. Penina anasema lakini nikajua hayo ni maneno, hizo ni ahadi tu za kawaida ambazo haziwezi timia. Mtu akishaondoka ameondoka. Nikawa na huzuni sana, lakini akanitia moyo, akaniambia usiwe na huzuni. Na vipi kuhusu mama jirani? Nikamwambia tunaendelea vizuri, maisha tu yanaendelea vizuri. Akasema sawa. Akaniambia basi nitakapokuwa naondoka ni vyema nawe ukaja hata tukazungumza mawili matatu. Nikamwambia sawa. Nilienda kumweleza mama jirani kuhusu hili. Nikamwambia mama jirani, yule mtu aliyekuwa ananisaidia sasa amehamishwa kazi, anasema anaenda huko Dar es Salaam. Majirani akasikitika, jamani, huyu daktari ambaye anakupa chakula kila mwisho wa mwezi anakununulia chakula, jamani, itakuwaje ukiumwa ndio hivyo anakutibia? Nikamwambia hata sielewi, lakini yeye ameniahidi kwamba atakapoenda huko sio kwamba itakuwa ni mwisho kunisaidia, ataendelea kunisaidia. Lakini nimemwambia nitaishije. Ameniambia hata naweza nikafanya biashara za kunipa fedha kwa ajili ya kuweza kujikimu. Akasema mawazo mazuri. Yule ni mtu mzuri, mtu mzuri sana. Penina yule ni mtu mzuri kabisa. Mimi naamini anachokisema ni kweli. Kweli tuliongea mengi na mama jirani, na kweli siku ambayo kaka alikuwa anaondoka niliweza kwenda na nikamuaga, nikamwambia usinisahau basi, babangu ameondoka, mamangu ameondoka, dada ameondoka, wote wameondoka, basi na wewe unavyoondoka usiende ukanisahau ukaniacha, usikumbuke chochote kuhusu mimi. Akasema hapana, hata wote wameondoka hawajakumbuka, mimi nitakumbuka. Takumbuka. Akaniambia Penina, mimi ni kijana ambaye unaniona leo nafanya kazi, lakini nimepita katika maisha ya changamoto sana. Nimepita kwa sababu sijalelewa na baba na mama. Kwa hiyo nimepita kwenye mikono ambayo wamenitendea uovu mwingi. Kwa hiyo najua unachokipitia, wala usijali, tuko pamoja na mimi nakuahidi. Kweli akanipa namba, akaniambia hizo nitakuwa napiga Dar es Salaam na nini, nikamwambia sawa. Penina anasema basi nilikuwa ni mtu mwenye huzuni sana, yani kaka alivyoondoka nikawa ni mtu mwenye huzuni, lakini sio kaka yangu, ni kaka amejitolea, amenisaidia, amenitibia mkono, japo mpaka leo niko na mkono ambao ni kama na ulemavu. Lakini pamoja na yote nashukuru Mungu kwa yote, kwa sababu bado nina kiganja japo kina hitilafu, lakini kiganja kipo. Penina anasema basi tulizidi kuishi, na ni kweli niliweza kumtafuta kwa simu kaka, alinifurahia aliponisikia, akaniambia si hivi, si unakumbuka nilikwambia nitazidi kuwasiliana na wewe na tutazidi kuwa pamoja? Nikamwambia ndio, nakumbuka kaka uliniambia. Akaniambia basi nini, kuna tatizo gani? Nikamwambia hamna tatizo, kwa sababu alinipa hela ya chakula nikanunua, na aliniachia fedha kwa ajili ya matumizi. Na akaniambia basi ngoja mimi nipambane pambane huku ninakoanza kazi, alafu tutazidi kuwasiliana. Kwa hiyo wewe ndio mimi nakutegemea sasa, uwe una nicheki. Basi tulivyozungumza hayo, nilienda kumweleza pia mama jirani kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kuzungumza na kaka na vile ambavyo ameweza kuniambia vyote nikamweleza, akaniambia vizuri. Lakini kipindi hicho mama jirani aliendelea kuishi na mimi vizuri kabisa. Lakini mume wake wa mama jirani katika barabara ambayo ni kavu, yani ni barabara tu ambayo ni nzuri, lakini nilitembea kwa muda mfupi sana nikakutana na barabara yenye miba chongoma, yani barabara imeshonana kweli. Nikawa naipita ile barabara, lakini kutokana na miba nikajikuta yani naanza kuhangaika kutoa miba miguuni, mara nahangaika ile michongoma nayo, si barabara salama. Lakini kati nasema hii si barabara salama, angalau tu nivuke hii barabara, nikutane na barabara nyingine ambayo inaweza ikawa ni nzuri. Barabara ambayo iko mbele yangu nikakuta ni barabara yenye moto. Ndicho ambacho niliweza kukiona. Sasa nikamwambia mama jirani naogopa moto. Akaniambia usiogope moto, pita katika huo moto, hautakuunguza. Nikamwambia mama jirani mimi naogopa, tazama nimekuwa mlemavu mkono wangu, nisije nikawa na mlemavu na miguu. Akaniambia pita katika huo moto, hautaungua. Hakuna njia yoyote unaweza ukapita, pita hiyo hiyo njia ili uweze kuvuka na uende huko kwenye barabara nzuri. Nikamwambia majirani siwezi, akaniambia vuka. Akati nabishabisha majirani akanisukuma kwenye ile barabara ya moto. Moto wa ajabu ukaniunguza.
Nikashtuka kwenye ndoto.
Ripoti ya leo ubaoni.
Sijawahi kuota ndoto ya namna hiyo. Najua kuna ndoto za mauzauza za ajabu ajabu. Hii nilijumuisha kama ndoto ya mauzauza, sikuona ina maana gani. Nikamsimulia mama jirani. Mama jirani akasema ndoto gani hizi? Ndoto za ajabu. Mandoto ya ajabu hayo ya kuyapuuza, hayana maana. Nikasema kweli. Lakini akaniambia unaona katika ndoto umeota ndoto alafu mimi nimetokea kukusaidia. Yaani hii inadhihirisha kwamba mimi ndiye mama yako. Basi nikasema ni kweli. Maana unanilea, tunaishi na wewe. Tazama ndugu hata wamenisahau pia, hakuna mtu ananipenda mimi. Wananiambia mimi mtoto wa laana, ndio maana nimekimbiwa, lakini wewe uko na mimi. Akasema ni kweli. Penina anasema nakumbuka nikiwa sijui hili wala lile, sina taarifa zozote ya chochote kinachoendelea. Mimi pamekucha, pamepambazuka, najua kesho ndugu zangu watarejea. Basi nakumbuka siku mapema sana na asubuhi nimeamka na kuanza kufanya usafi hapa nyumbani. Wakaja wageni, habari, nikasema nzuri za hapa, nikasema nzuri, ninawakaribisha karibuni. Huyo mmoja kati yao wageni akasema huyu ndo yule binti ambaye yeye yupo anakaga hapa, yani kama analinda eneo. Mimi nikabaki na shangaa, nani analinda eneo? Yani anayelinda hapa eneo nani? Sikuelewa. Huyo mmoja akasema sawa, ndo siku zile hatukumkuta eh? Akasema ndo siku zile ambaye hatukumkuta. Basi wakanisalimia vizuri. Nikaambia mnamaanisha nini? Basi yule aliyesema kwamba mimi hapa ni mtu ambaye nalinda akasema ina maana hujui chochote, yani naona kama unatushangaa au kwa sababu siku zile hukuwepo, au ni wageni wako, na wao sio mara ya kwanza wanakuja, kwa sababu walishakuja wakaangalia nyumba wakajiridhisha, na mpaka wakafanya hitimisho la kununua hii nyumba. Penina anasema mimi nikasema nyumba ipi? Nyumba ipi ambayo wamenunua? Yule akasema si nyumba hii. Hii nyumba, yani hii hapa nyumba ambayo wewe unakaa humu ndani tumeshanunua. Penina anasema mimi nikasema hii nyumba, mbona hii nyumba ni ya kwangu? Hii ni nyumba aliniachia babangu na mamangu na dadangu ambao waliondoka, ndio wakaniachia mimi nakaa. Wakatazamana wale watu, akasema wewe, sisi tumenunua hii nyumba, kitu gani unachozungumza, mbona hatukuelewi? Yule mmoja akasema achana naye, huyo ni yule binti ambaye anaishi humu ndani kwa ajili ya kulinda. Yaani unajua nikahisi kama kuchanganyikiwa, afu sielewi yani nini kinachoendelea. Yaani nyumba inauzwa, mimi niko humu nakaa humu ndani. Penina anasema huwezi amini, inawezekana kweli yale maneno ya shangazi yaliyosemwa. Babangu na mamangu wote wameondoka. Inawezekana huko waliko wako hai. Sijui baba alikimbia kwa maisha magumu, mama amekimbia kwa maisha magumu, au wananikimbia mimi, sielewi. Na kama wako huko, kwa nini hawanikumbuki? Inawezekana maneno ya shangazi ni ya kweli, kwamba mimi nina nuksi. Yaani mtu ambaye ndio tegemeo langu, mama jirani, rafiki yangu, mama yangu kipenzi, yeye ndio ameuza nyumba. Ameuza nyumba kwa watu. Nililia mimi, nililia, majirani walikusanyika. Ni nini kimetokea? Yaani ni kama msiba. Mama jirani ameuza nyumba. Niliumia sana. Na mama jirani kumbe alikuwa anajua ameuza nyumba, na wakati mimi najua mama jirani yupo, yani najua yuko nyumbani kwake, kumbe mama jirani yani aishaondoka. Na wale watu eti wana vielelezo vya nyumba. Nililia, nililia, lakini haikuweza kubadilisha chochote. Nyumba imeuzwa, mama jirani kauza nyumba. Na wale wengine majirani wanasema, wewe si ndio rafiki yako mama jirani, ndio mama yako, ndio kila kitu. Kuna mtu mwingine wa maana kwako zaidi ya mama jirani? Afu sasa hivi unaanza kusema eti kauza bila taarifa. Wewe umeuza nyumba na mama jirani, mwisho wa siku mgawane hela, afu sasa hivi unajitia unamruka, aonekane mama jirani mbaya. Mama jirani kwa ubaya gani? Anakusaidia wewe toka wazazi wako wamekukimbia, wamekutoroka, yeye ndio anakusaidia chakula, yeye anakusaidia kila kitu. Nililia kiwango kisicho cha kawaida. Lakini niseme nini, nyumba ilikuwa imeuzwa. Nilianza kuhangaika kwenda kwenye uongozi, sio wa kijiji, uongozi wa wapi wapi wapi.
Lakini hakuna nilichoweza kupata. Nakumbuka nilionana na mama jirani. Ina maana mama jirani nyumba ameuza ya baba yangu, hizi hela ina maana ni za kwangu, ameenda kuspend. Unajua, akaniambia nilivyokutana na wewe na kukaribisha nyumbani kwangu kila kitu kilipotea. Nikafikiria navirudisha vipi. Wewe ulidhani mimi naweza nikachekea mtu mwenye nuksi kwenye maisha yangu ambaye amekuja na kuniharibia kila kitu na mipango yote imevurugika? Hapana. Nimeuza nyumba hii ya babako ili kurudisha vitu vyangu vilivyopotea, kurejesha amani kwenye ndoa yangu, maana mume wangu alipoteza vyote. Kwa hiyo naomba usinisumbue, nimekupa vingapi? Na unapopambana unadhani kwa nuksi zako kuna mtu akukusaidia? Pambana vile unavyoweza, mwisho wa siku utarudi kwa shangazi yako. Unanisikia? Utarudi kwa shangazi yako kwa sababu hayupo kukusaidia. Mimi mwenyewe nilikuwa najikaza. Mtu gani una nuksi wewe? Yaani wewe mtu akikaa na wewe anaweza akitembea akagongwa na gari. Mtu akikaa na wewe watu wakaanza kupatwa na umauti kwenye hiyo nyumba. Una nuksi. Tena nuksi mbaya. Tafuta watu wakusaidie kuondoa hiyo nuksi. Nuksi iliyokuganda. Unajua, ninapozungumza naweza nikawa nazungumza katika lugha nyepesi ya kawaida, lakini kwangu haya yalikuwa ni mazito kuweza kupokea. Ilikuwa hata sio rahisi ya kumjulisha yule kaka ambaye amekuwa akinisaidia. Anaweza akasema huyu ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa kukutwa na mabalaa kila siku. Hata nikawa nawaza, hata yule pia anaweza hata asitake kunisaidia tena kwa nuksi nilizokuwa nazo. Hapo ndipo nyakati ambazo ndugu zangu ambao walikuwa kwa mbali nami ikabidi nianze kuwataarifu ile nyumba nilikuwa naishi, yule mama ambaye alikuwa akinisaidia, mama jirani amenizunguka, ameuza nyumba, lakini naambiwa muongo, mlishirikiana na yule mama jirani muweze kuuza nyumba. Yani kila mtu nayemwambia ananiona kama mimi muongo, yani kama na kitu ambacho kinawafukuza watu wasinipende, kinafukuza watu wasinisikilize. Yani naona nakosa kibali mbele za watu, hakuna nachozungumza kinakuwa cha maana. Yani nikaona kama giza zito mbele yangu na kusema kweli inawezekana damu yangu chafu, nuksi zangu zimewakimbiza wazazi wangu, kama ambavyo shangazi alikuwa akisema. Yule mganga alimueleza hayo.
Ripoti ya leo ubaoni.
Sikuwa na namna zaidi ya kuendelea kuhangaika kwa viongozi wa kijiji, kuhangaika wapi, kuhangaika wapi, lakini sasa mama jirani tayari alikuwa na hela, kwa hiyo kila anapopita nakataliwa, kila anapopitwa nakataliwa. Naona kabisa haki yangu haipo. Yani siamini kabisa macho yangu kama mama jirani ndiye ambaye ameweza kunifanyia haya. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Penina. Penina anasema baada ya ugumu mwingi niliona ni bora niweze kumtaarifu kaka. Nikampigia nikiwa natokwa na machozi sana. Akaniambia, jamani, mbona sauti yako ni sauti ya kulia? Nikamwambia, yani siamini kilichonitokea, nashindwa hata kukwambia. Akaniambia, mimi ni ndugu yako, niambie. Nikamwambia, hata nikikwambia wewe najua siku moja wewe utaniacha, siku moja wewe hutaniona mimi ni mdogo wako tena, mimi ni mtu wa kukataliwa, hakuna mtu ambaye yuko upande wangu. Kama baba na mama walinikimbia na dada, hata huyu mama ambaye amekuwa akinisaidia amenikimbia, shangazi anitaki, hakuna mtu ananitaka mimi, na nuksi kweli. Akasema, unaongea vitu gani? Unaongea nini? Ndipo nikamueleza kile kilichotokea. Nikamwambia sasa mimi nilikuwa sijui, kumbe mama jirani ananizunguka mahali ambako nilikuwa naishi kwenye hii nyumba ya wazazi. Mama jirani amenizunguka, ameuza hii nyumba na wale watu wanataka kuingia kwenye nyumba yao. Akashtuka akasema, inawezekanaje? Na vipi umefanya utaratibu gani mpaka saa hizi? Nikaweza kumueleza. Akaniambia, inakuwaje unakosa msaada kwa jambo kama hili? Huyu mtu kwa nini amekuzunguka na wakati vielelezo vipo, inakuwaje? Nikaambia sielewi, nimeenda kuwafuata kuna ndugu zangu kuwaeleza, nimeenda mpaka kwenye uongozi wa serikali, hakuna anayenisikiliza. Inaonekana mama jirani ana hela hizi ambazo ameuza, kwa hiyo anawapa watu. Kwa hiyo mimi nimekosa kabisa haki yangu, mpaka sasa hivi sielewi. Akasema ni mambo ya ajabu sana, pole sana, haya mambo yametokea lini? Nikamueleza, mbona umechelewa kuniambia? Nikamwambia nilikuwa sielewi hata nakuelezaje, maana yani kila kitu naona kimeshavurugika. Akasema hapana, mimi ni ndugu yako, Nikamwambia hata naona sina ndugu tena, kwa sababu hata hawa niliokuwa nao hakuna wanaonisaidia. Akaniambia kuna nini sasa kimetokea, yani kuna nini kinaendelea mpaka hali inakuwa hivyo? Nikamwambia mimi wananiambia mimi na nuksi, wananiambia mimi na mikosi, wananiambia mimi siwezi kukaa karibu na mtu na huyo mtu akakaa sawa, lazima apatwe na nuksi. Sasa mama jirani anasema kwamba tangu mimi nimeingia kwenye maisha yake nimemtia hasara, vitu vyake vingi vimevurugika, na ndio maana ameamua kuuza nyumba ili aweze kurejesha vile vitu vyake vilivyopotea na kurejesha ndoa yake ambayo ilikuwa katika migogoro na mume wake kwa sababu ya kupoteza vile vitu vyao. Akasema vitu gani unaongea wewe? Hiyo nuksi unayozungumza nuksi gani? Wapuuzi gani wanakuambia sentensi za kipuuzi hizo zisizokuwa na maana? Akaniambia sasa unafanyaje? Nikamwambia hapa sielewi hata nafanyaje. Akaniambia tulia kwanza. Tulia kwanza. Kwa sababu nilikuwa naongea hapo nikiwa niko nalia kweli kweli. Yaani hata nimemwambia huyu, nimemwambia tu kwa sababu najua hawezi nisaidia chochote. Kwanza yuko mbali. Bora hata nilivyokuwa na makazi, chakula sio shida kuweza kunisaidia. Vipi katika haya yaliyobaki? Nikawa nimepoteza sasa matumaini kwa sehemu kubwa sana. Anatuambia ndugu yetu anaitwa Penina. Penina anasema niliongea yale yote yakanitoka ndani ya moyo wangu kwa kumweleza kaka. Na kaka kaniambia basi kuna mtu nitamueleza kuhusu wewe, tuone namna gani anaweza kukusaidia. Kwanza kukusaidia kuweza kupata haki katika hilo eneo. Najua hivi vitu vinaweza vikachelewa, ukachelewa kupata haki, lakini utapata haki yako. Haiwezekani mtu akauza nyumba kienyeji yenyeji hivyo. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Penina. Basi mimi leo niishie hapa. Kwa nini Penina anashare nasi haya? Karibu sana kesho msikilizaji, katika mwendelezo wa mkasa wa ndugu yetu anaitwa Penina. Tuyasikie mengi ambayo hakika yatakuwa elimu kwetu. Asante nyingi kwa Airtel Tanzania ambao wao wanakuwa sababu ya kuhakikisha ripoti ya leo inakuwa na ukamilifu kama hivi katika siku njema ya leo. Basi mimi nikwambie una nafasi kubwa sana ya kuweza kuifahamu Airtel Super 4G ili mambo yako yaende kasi zaidi, kwa sababu ukiwa na Airtel Super 4G mimi nikwambie kila kitu chako kinakwenda kasi zaidi. Nikwambie wale ambao wanapenda kuperuzi peruzi kwenye mitandao ya kijamii, kucheki cheki video huko, kuupload upload kazi, yani tuna kazi zetu tu kwa namna moja ama nyingine. Ukiwa na Airtel Super 4G umemaliza. Hii ni kasi zaidi, iko spidi sana. Kwa hiyo karibu sana katika familia kubwa Airtel Tanzania. Haya tunayoyazungumza yawe sehemu ya wewe. Lakini niwakumbushe jamani, ukibadili laini yako sasa hivi kuwa 4G una zawadi yako ya GB 40, hizo utazitumia kwa mwezi mzima. Nachopenda zaidi utatumia kwa spidi ya Super 4G. Unangoja nini rafiki yangu? Hamia katika familia kubwa Airtel Tanzania ili uweze kuifurahia hii kasi zaidi kutoka Airtel Super 4G. Mimi naitwa Veronica, asante kwa kusikiliza EFM. Tukutane kesho.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok, Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G